Siku ya leo ni siku ambayo Tanzania kumekuwa na mambo mengi sana ya msingi, ya muhimu, lakini pia ambayo yameshika nafasi kubwa sana ya taifa letu. Lakini pia tumepokea taarifa mbaya ambayo ni ya majonzi na ya masikitiko kabisa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii ikimuhusisha mmiliki na mwanzilishi wa kampuni ya usafirishaji wa ndege Precision Air ambaye anaitwa Michael Ngaleku Shirima. Mzee huyu ambaye asili yake ni huko kaskazini amefariki dunia siku hii ya leo. Kupitia ukurasa rasmi wa Precision Air waliweka picha ya kwake ya maombolezo ambako wanasema Michael Ngaleku Shirima, wakaandika kwamba it's with deep sorrow that we announce the passing of our founder and the board chairman, Mr. Michael N. Shirima. Mr. Shirima passed away last night at 9 p.m. at the Aga Khan Hospital in Dar es Salaam, where he was admitted on June 9, 2023. He was inspirational and a leader to many, and we will forever cherish his life. Further information on the funeral procession will be released by his family. May his soul rest in eternal peace. From 1943 up to 2023. Ikimaanisha kwamba huyu bwana Michael Ngaleku Shirima anasema kwa huzuni kubwa sana tunasikitika kutangaza kwa kifo ama kupotelewa na kufariki kwa kiongozi, mwanzilishi na mkurugenzi mkuu, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mr. Michael N. Shirima. Mr. Shirima amefariki usiku wa kuamkia usiku wa jana, ina maana mida ya saa 3 usiku katika hospitali ya Aga Khan iliyoko Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa kuanzia tarehe 8 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Alikuwa ni mtu ambaye ana maono, lakini pia anatia moyo watu, anaonyesha msisitizo na kiongozi kwa watu wengi sana. Tutamkumbuka na kuyaishi maisha yake milele. Kwa maelezo zaidi ya taratibu za mazishi vitatolewa na familia yake. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi. Na akasema alizaliwa 1943, amefariki 2023. Pole sana kwa ndugu jamaa na familia, na ni wazi kwamba amelazwa ndani ya siku moja tu na akafariki. Hawajataja na kueleza ni kipi kilichomsababisha fariki, lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yeye mwenyewe amemlilia na kuandika, nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha Michael Ngaleku Shirima, mwanzilishi na mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya Precision Air. Baada ya utumishi wake kwa umma kwa takriban miaka 30, amekuwa sehemu muhimu katika biashara ya anga na shughuli za kijamii katika nchi yetu. Natoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema, amina. Hiyo ni posti ama ni salamu za rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia mitandao tofauti tofauti na vyombo tofauti tofauti vya habari vimezungumzia na kueleza kuhusu TANZIA, ambako anasema mmiliki wa Precision Air amefariki dunia. So ni moja kati ya taarifa ambayo imeenea sana sana katika mitandao ya kijamii na ni taarifa ya kuhuzunisha na kusikitisha kabisa. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu. Of course, kama taarifa nyingi zilivyoeleza, alikuwa ni miongoni mwa wawekezaji wakubwa na ni miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamechangia sana ukuaji wa taifa letu, ukuaji wa uchumi wa Tanzania na mambo kadha wa kadha. Kipi una cha kuandika? Hebu tuungane na familia kuwapa pole, lakini pia kuwatakia kila lenye heri. Hatua TV with you everywhere.